Ni sherehe unapiga upige, mtu asikuambie kitu utakunywa, utakula, venye utaamka saa ngapi, si maisha ni yako. So hata sisi as young people we were there and we said, the first time nilipata kura hivi, kazi yangu ilikuwa kupeleka mtu nyumbani, because I could not fathom a situation where I continue living in fear the way my parents used to live. So we were the ones in the queues in 2002 tukisema tunaenda kuangusha mtu. We wanted to get rid of KANU and we succeeded. And after that election, I'm telling you, Kenya mzima watu walikuwa wanajisikia ni kama ni Wakenya. Tulikuwa tunashika makarau, tukiona anachukua bribe tunamshika. Wale karau tulikuwa tunaogopa. That's what I'm telling you, when a country changes, kila mtu anaisikia, si ndio? So hata saa hii kuna conversations ngumu sana zinaendelea hii Kenya. Na mdosi wangu Jakom alisema we need an intergenerational conversation kwa sababu hakuna mtu ana understand ile kitu nyinyi mnapitia kuwashinda. Mtu mzee ako 90 anataka kukuambia vile wewe mwenye uko 20 unafaa upange maisha yako. Kuna mzee mwingine haiwezekani, si ndio? Mimi saa hii kuna mzee nilisikia akisema, we imagine jamaa alizaliwa huko 1960. Amepiga sherehe hii town, amepeleka watoto wake Nairobi National Park, amepeleka mpaka wajukuu wake. Sasa amefika sijui 90, anatuambia hiyo park tufunge tujenge ma building, ma apartment. Kama nani? Nimesema ukifika miaka fulani, unajua Bible imetupatia 70 years peke yake, si ndio? Ukifika 50 usianze kutuambia mipango ya 20 years to go, si ndio? Wacha watoi watuambie hawataki hiyo park. Hey, my daughter is 8 years old. Nampea mic aniambie kama tunaweza jenga apartments ndani ya Nairobi National Park ama anataka kuona wanyama, si ndio? Wewe uliona wanyama, watoto wako wakaona, wajukuu wako wameona, sasa ile unaenda kukufa unatuambia ati tutoe wanyama tupeleke Kajiado. Inawezekana? Hey, so mahali imefika, you young people are the ones who are supposed to take this mic. You are the ones who are supposed to tell us where you want this country to go. Hii mambo ya wazee kutuambia, hata mimi mahali nimefika, I'm 43 years old. Kuna vitu sasa saa hii sifai kuwa nazungumzia. Kuna vitu sifai kuwa nazungumzia na wapangiaje vitu ati una sign contract yenye ita last 30 years ya nini ya airport kwa mfano. Na wewe hautakuwa, sasa ile vitu itaumana, hautakuwa hapo kuexplain hii kitu iliendaje, si ndio? That's why I'm telling you, you young people, msiogope na mtu asiwatishe. You see, the political class has succeeded in doing one thing, making people scared of joining politics. Watakwambia, oh, sijui unahitaji pesa, sijui mamilioni ngapi. Mimi kama senator wa Nairobi, ukifikiria nilitumia pesa ngapi ndio nikuwe senator? Wanatisha watu sana. But relationships are more important. Kama singekuwa na young captains kunisupport, hata kudistribute tu nini zako, na hakuna kitu nilikuwa nawalipa. Relationships are more valuable than money. Mtu asikutisha akwambie unahitaji sijui 100 million kukua senator ama governor. Hiyo ni uongo. Mimi kampeni yangu haijawahi fika 10M. Haijawahi fika. Na nilikuwa na mabillboards huku mingi, watu wanafikiria mimi ni tajiri, lakini it's because of those relationships. Those people who own those billboards are my friends. So they will give you things for free. Hii t-shirt vile umevaa hivi una advertise chama, si lazima ulipwe. It's because of a relationship we have as young people. And I want you people, unajua, what I need you guys to understand is that the young generation has succeeded in striking the fear of God in the entire political class. Saa hii nyinyi ndio kusema. Saa hii nyinyi ndio kusema. Na nataka museme. Mutasema ama mtasema? Nataka museme. Because hawa watu saa hii time yetu imeisha. Time yetu imeisha. Saa hii mkiamua mnataka president mwenye ako 20 years, mnaweza muingiza kwa hiyo kiti. I tell people the story, all of us as political leaders, IEBC ikimaliza tu registration hivi, vyama zote including ODM zinanunuanga register ya IEBC. Do you know why we buy that register? We want to see who those people are. Na ukinunua hiyo register alafu ukute tu ni wale wa mama wanafunganga vitambaa za Women Guild wakienda church. Nao SDA wenye sahi wako church. Those are people who every politician understands. Au tunawajua, tunajua ni nini wanatakanga. Lakini ukinunua register, unaangalia, unaona tu ni hawa watu wamevaa madredi. Mabadis wamejaa kwa register. Hapo kila mtu anaingia baridi because These people don't understand you. They don't know you. They don't know what you're about. Hawajui vile watakuingiza box. Every generation iko na struggle yake.